Disemba 2, Benjamin Mkapa, tulikwenda kwa Max tumechomekea Aziz Ki, tukabeba funguo tukafungua mlango ambao muda mrefu ulikuwa unatusumbua, tukadumbukia kwenye hatua makundi. Na Disemba 2 kwenye Bacca Day, mtoko wetu ni wa aina mbili. Namba moja, kama una msuli uliuficha muda mrefu, hasa hii ndo siku yake. Tinga jezi yako ya Young Africans, zungushia msuli. Huna msuli, una kanzu yako uliificha ficha, mtoko wake ndo Disemba 2. Namba 2, tunafahamu ndugu yetu Ibrahim Bacca ni mwajiriwa wa jeshi la KMKM. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza maana pia tuwaambie, tuchukue fursa hii pia kwa tunataka pia tuwaonyeshe na sisi Tanzania tuna kisiwa kinaitwa Zanzibar. Waone pia culture yetu ya Zanzibar. Wakija na kanzu zao za mafuta mafuta, tunaweka za kwetu. Wakija na misuli yao kunje hivi, na sisi tunakunja ya kwetu. Tunakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans kukitangaza kisiwa chetu cha Zanzibar, lakini pia kumpa heshima anayostahili Ibrahim Bacca kwa kuonyesha kwamba kwenye siku yake tunakwenda tukiwa tumependeza, tumeujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tuko tayari kwa ajili ya matokeo mazuri. Hili jambo si jepesi wananchi. Hili jambo si limekwisha? Asanteni. Kabla tujakwenda mbele, napenda kutambua uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Yanga ndugu Arafat Haji, miongoni mwa product nyingine bora kutoka visiwa vya Zanzibar ambavyo vinahudumia mpira wa Tanzania. Kizungumza viumbe wachache kutoka visiwa vya Zanzibar ambao klabu ya Young Africans tuna bahati nao, huwezi kuacha kulitaja jina la Arafat Haji. Anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha anamshauri na kumsupport rais wetu wa klabu yetu Engineer Hersi Said, lakini pia amekuwa nguzo yetu imara kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kila inapoitwa leo. Mimi nipo karibu na Vice President, na juzi wakati tuko Algeria aliniambia tumepoteza mchezo kama tulivyopoteza msimu uliopita. Sasa tutaenda Zanzibar. Tukitoka Zanzibar hii ngoma finali. Uongo Vice? Sasa kama alinipa ahadi hiyo msimu uliopita, mimi ni nani nishindwe kuiamini ahadi yake ya msimu huu? Wana Yanga tujiandae na finali. Nichukue fursa hii kumkaribisha.
Assalamu alaikum.